Ikiwa bado ni tarehe 22 Septemba, bado tupo kwenye eneo hili la Bondeni huku wilayani ya Arumeru, kata ya Embaseni. Tulisha kuripotia tukio la kukutwa kwa jeneza katikati ya shamba likiwa ndani na mkungu wa ndizi mbichi. Sasa tupata nafasi ya kuongea na mwenye shamba ambaye ametuelezea historia ya shamba hili, akieleza kwamba ilikuwa ni shamba ambalo wao walibadilishana na mdogo wake kama familia na dokumenti ziko hivyo. Ikatokea mgogoro wa kesi mahakamani akashinda pia. Sasa watu wanahusisha historia hiyo labda huenda imepelekea kutokea kwa tukio hili la jeneza kukutwa katikati ya shamba na kuzua taharuki kwenye mtaa huu wa Bondeni. Tumsikilize mwenye shamba lakini na mtoto wake anakazia yale ambayo baba yake ameyaeleza, akielezea uhalisia wa wao kumiliki eneo hili. Wanadai kwamba wanalimiliki kihalali na ni shamba lao ambalo sheria inatafsiri hivyo pia. Mimi ni mwandishi msomi Korumba Le Babas na hii ni Global TV.
Taarifa nimepata asubuhi hii kwenye majira ya saa 1 hivi.
Na alikupa taarifa ni nani, alikueleza kuna tukio gani shambani kwako?
Kuna mtoto wa kaka yangu ndiye amekuwa akilima ile shamba miaka nenda rudi.
Okay, sasa watu wanadai kwamba kuna mgogoro kuhusiana na hili shamba na umepelekea haya yote kutokea. Unaweza kuelezea kipi ambacho kimepelekea?
Sasa swala la mgogoro si kama ndio inahusikana na hii kitu, lakini kwa kifupi ni kwamba kweli kuna mgogoro.
Tueleze kidogo.
Kwa kifupi tu, ile shamba ni langu. Akaja mtu akaaminishwa kwamba okay, na watu waliomzunguka, mmojawapo akisema kwamba ile shamba lake alipewa na urithi wa baba yake marehemu. Okay? Lakini mimi huyo baba huyo anamuita baba yake marehemu ni mdogo wangu na mimi ni kaka yake. Okay? Mdhamini, yani msimamizi wa mirathi wa familia yote hiyo. Okay? Sasa story waliotengeneza hawa waliomuuzia huyo mama ni kwamba walimtengeneza mtu ambaye sie mwenyewe, sie binti, kwamba alalamike kwamba hilo shamba eti ni miwadhulumu, ambayo sio kweli. Sikia? Kwa hiyo wakasema kwamba wakamwaminisha awaeleze kwamba okay, or rather akasema kwamba kwa huyo anataka kunidhulumu mimi na hilo shamba nataka kuliuza. Okay, ni shamba langu niliyopewa urithi halali, ambayo sio kweli. Sasa shamba wakalinunua milioni 30, hichi kipande hapo, wakaamini kwamba aliyewauzia ndiye mwenye shamba. Sawa. Kwa kifupi tu, mimi nilipopata hizo taarifa ikabidi tu niende polisi, okay, kutoa taarifa kwamba kuna mtu amevamia shamba langu, okay, ambayo inaitwa trespass. Kwa hiyo nikafungua kesi. Kesi tumeeleza juzi, imekwisha kesi. Imekwisha tu kwamba mahakama imesema kwamba vielelezo vyote vinaonyesha kwamba vya huyu mzee, ile shamba la huyu mzee, vielelezo vyote kabisa, isipokuwa huyu mama aliyeaminishwa kwamba shamba lake hakuelewa kwamba alidanganywa. Sawa. Sasa baadaye ndio amegundua kwamba amedanganywa. Unanielewa? Anachofanya sasa hivi ni kumtafuta aliyemdanganya nani. Unanielewa? Mpaka sasa hivi maanake walibadilishana fedha, fedha zilikuwa shilingi karibu milioni 30. Walipeana pale kituo cha benki hapo NMB. Okay? Huyo mama aliyenunua hilo shamba akaona aende pale wachukue picha CCTV kamera, zile picha wazipate, nasikia, ili wafungue kesi ya utapeli. Ndio mwisho story.
Sasa wewe labda ili shamba ulilimiliki, umiliki wako ulianza lini na ulimilikije?
Nilimiliki tangu 2009.
Ilikuwa ni la urithi au ulinunua kwa mtu?
Ili nilibadilishana na mdogo wangu marehemu na shamba lingine la kule Singisi. Unanipata? Tulibadilishana.
Na haikuwa na shida miaka yote.
No, haikuwa na shida yote.
Kwa hili unahisi limeletwa na nani hili lililotokea hapa shambani?
Hili ilikuwa kweli sijui. Sijui kabisa. Na mimi nashangaa pia. Na mimi nafurahi kuona ni sinema fulani tu inaendelea.
Kwa sababu ni mtu ambaye unamwamini Mungu, labda una kauli yoyote katika hili?
Hili. Sikiliza kijana. Kuna watu wenye matatizo sana. Na wengi hawa watu ni watu weusi. Wenzetu sasa hivi wanapambana kwenda kwenye mwezi na kurudi. Unanielewa? Sasa sisi tunahangaika na jeneza na sanduku na ndizi. Ni vitu ambavyo havipo kwenye akili za watu wa kawaida. Tuna tatizo la msingi.
Labda baada ya kesi kuishi mahakamani, wale waliokuwa mnagombea hili eneo waliridhika? Waliridhika?
Kesi haijaisha. Kesi imeisha upande mmoja. Kuna kesi nyingine ya baraza la ardhi ndio tutamaliza labda kesho au kesho kutwa.
Ule upande ule uliotoa hukumu ya kesi ilikuwa ni mahakama ngazi gani?
Hii ni mahakama ya mwanzo tu.
Mahakama ya mwanzo ambayo ilionyesha kwamba wewe unastahili kumiliki ili eneo kwa vielelezo vipi ni lako.
No, sio na stahili ni langu.
Na walitumia vielelezo gani labda ambavyo vilikupa haki?
Vile hizo haki hiyo document ya 2009 na mashahidi.
Sasa baada ya hili ambalo wanadai kwamba ni la kuleta hofu, linaweza likaondoka na mtu likamchukua, anaweza mtu akafa hapa, wewe unajilindaje kuepukana na hizi hofu?
Mimi sina hofu. Kwa hiyo sina haja ya kuhangaika kujilinda. Sina hofu. Sina haja ya kuhangaika kujilinda. Unanielewa?
Wafikishie ujumbe ulioleta ili jeneza hapa.
Watu huyu mtu wa Mungu anaweza kusema washindwe kwa jina la Yesu. Hiyo ni lugha ya kikanisa.
Wewe
Mimi nasema wanapoteza muda tu.
vita iendelee.
Watumie akili, wafanye mambo ambayo yanaeleweka.
Okay.
Maana mambo yanaeleweka, 2 na 2 ni 4. 2 na 2 haiwezi kuwa 100. Haiwezekani. Hawa ndio wanavyoaminisha watu wengine kwamba 2 na 2 inaweza kuwa 100. Haiwezekani.
Labda mwisho kabisa, watu waendelee kuamini ili eneo la kwako, kuna mtu ambaye tayari umemshamuuzia.
No, sijauza ile jambo, wala sijauza.
Kwa watu waelewe hili shamba ni la mzee nani?
Pallangyo.
Pallangyo nani mwanzo? Jina la mwanzo?
Abraham. Abraham.
Abraham Pallangyo. Asante sana mzee. Fika katika hili eneo tunaambiwa kwamba nyinyi baba yenu alikuwa mmiliki wa hili shamba, lakini pia kuna mzee ambaye ni baba yenu mkubwa anadai kwamba ni shamba lake ambalo limeleta taharuki hii. Labda una lipi la kueleza juu ya hichi?
Kwanza nakurekebisha kwamba sio alikuwa mmiliki, mpaka sasa hivi ndio mmiliki halali kwa mujibu wa vielelezo vyake. Mimi naitwa Furaha Tito Abraham Pallangyo, ni mtoto wa huyu mzee. Kwa mujibu wa vielelezo vyake mzee ambavyo vimekaguliwa mahakamani baada ya kufungua kesi ya jinai ya yule mvamizi aliyevamia hapo akaja akagawa hizi ploti. Sawa eh? Kwa mujibu wa takriban wiki 2 au 3 ameweza kutoa vielelezo vyake mzee, vikakaguliwa na mahakama, na yule mama akaja akatoa vielelezo vyake vikaonekana vya mama vina dosari na vya mzee viko sahihi. Watoto wa huyo mzee ambaye mnasema ni mdogo wake na huyu baba, wote wanajua mabadilishano ya eneo hili hapa na lile la Singisi. Walibadilishana na watoto walipewa taarifa. Kwa hiyo wala hamna mgogoro kwenye familia ya huyo hao watoto pamoja na huyu mzee mmiliki halali. Tatizo lipo ni kwamba aliingia dalali akaanza kugawa viwanja akisema kwamba amenunua ili eneo na hana dokumenti. Mara anasema 30, mara 35, mara 40. Huyo mtu na hatoi nini msaada kwa huko kwingine kwa ajili ya kusaidiwa kumpata huyo tapeli wake.
Sasa nyinyi kama familia, hili limetokea na bado nyinyi kama familia pia bado mna kesi ambazo zinaendelea kama mahakamani, mahakama ya ardhi na vitu kama hivyo. Mmeshindwa kukaa pamoja na kutatua hili?
Sasa wewe maswali yako unavyouliza kwanza ni kwamba hayana uhakika. Kesi ya mahakama ile ambayo ni mahakama ya mwanzo iliyofungua kosa la jinai la uvamizi wa eneo, sisi ndo tulifungua hiyo kesi. Na yule tuliyemfungulia yeye alienda kukimbia baraza la ardhi. Mahakama imeshaamua kwamba mwenye dokumenti halali, mmiliki halali ni huyu mzee Abraham Tito Pallangyo. Sawa, yule aliyevamia hana dokumenti halali. Kesi ambayo imebaki ni yani ambayo imebaki sisi ni kwamba kuifuatilia tu ni yeye yule alivyoenda kulalamika baraza la ardhi, ambapo mpaka sasa hivi hajatoa dokumenti zake halali za kuonesha ni mmiliki.
Anadiriki kusema kwamba au mtetesi ni kwamba yeye ametapeliwa, lakini sio huyu mzee anayehusika, na kama hahusiki na huo utapeli wala hajahusika kwenye mambo ya pesa ya aina yoyote. Sisi tunashangaa hili tukio la masuala ya jeneza na nini, tunaona ni kiini macho tu ya kushika vichwa.
Turudi sasa kwenye tukio la jeneza. Hii inatafsiri nini katika eneo lenu hili?
Ndio katika eneo letu hili ungewatafuta viongozi wa kimila, lakini kwa mimi binafsi kama mtoto wake, mimi ninavyoona tu ni michezo michezo. Tupo kwenye ukweli kwamba kama kuna tapeli ambaye alichukua hela ya eneo hili, inatakiwa ushirikiano utolewe kwa jeshi la polisi, wao polisi wenyewe ndio wathibitishe kusema kwamba kuna mtu amepokea ni wa aina gani. Lakini huyu mzee na eneo lake sio kusumbuliwa, sisi tunaona ni usumbufu.
Je, mambo haya yanaendana na masuala ya kishirikina?
Kwa jinsi tunavyoona, kwa swala lolote ambalo halina majibu katika ulimwengu wa sayansi ya kimwili, ni inamaanisha kwamba inatupeleka kwenye sayansi ya kiroho, ambayo sayansi ya kiroho sasa ndo hapo unaweza kusema ushirikina au nini, maana inatuweka kwenye kufikirika. Lakini hizo taratibu zingine zote sisi tunaamini Mungu ni mkubwa kushinda huyo mwingine huyo wa kuchoma majeneza.
Labda kwa kumalizia tu, hili shamba inaonekana kuna mabadilishano ya hawa mtu na mdogo wake, babako na wewe babako mdogo. Je, familia iliridhia ya yule mdogo kule na waliendeleza kule ambako shamba lilibadilishwa ili watu wajue kwamba hakuna mgogoro wa kifamilia?
Hakuna mgogoro, na bahati mbaya au nzuri tuseme tu ni kwamba kiukweli mwanzo kabisa ilivyofanyika mauzo, huyu mama alivyosema kwamba amenunua, alizungumza habari ya kwamba alitaka kusema ni mke wangu mimi na ndugu zake. Lakini tulivyokuja kupeleleza zaidi baada ya kuonekana kwamba ile ni ngumu, tuna rekodi, ikaonekana kwamba kaenda kamsingizia mtoto mkubwa wa mdogo wake na huyu mzee ambaye muda wote hajakimbia Arusha, yupo ameenda pale polisi kuomba ushirikiano. Huyu mdalali hajatokea polisi kutoa ushirikiano wa kudhibitisha jinsi alivyotapeliwa. Kwa hiyo hamna mgogoro. Kwanza sisi wenyewe sisi hatuna mgogoro uliojaribu kutengenezwa haupo, kwa sababu sisi tunachotaka kujua ni ukweli. Walizungumza kuvunja chungu, hawajavunja chungu. Walichokuja kufanya ni kuchoma jeneza. Sasa tunachosubiri labda sisi tuelekezwe kama ulimwengu wa kiroho, labda sisi ndo tuvunje chungu au tufanyeje?
Kwa hiyo hadi sasa hivi inaonekana huyu aliyeuziwa eneo hili hajauziwa na familia yoyote kati ya baba mdogo na baba mkubwa.
Hajauziwa. Inavyoonekana ni kwamba ni kama hamna mauzo, kwa sababu hakuna sehemu ya kuonesha kwamba pesa ilitoka, hakuna sehemu ya kuonesha kwamba kuna mtu halali aliyepokea.
Hamna mauzo. Katapeliwa.
Kwenye karatasi zake namba iliyoandikwa na jina la mtu ni tofauti, na hakuna signature halali. Hakuna signature halali. Ofisi za kitongoji hapa hazikusaini. Kwa hiyo document, yani ubalozi wa hapo wote haufahamu hayo mauziano.
Nini maana ya kuvunja chungu sasa?
Kuvunja chungu kwenye mila ya Kimeru ni kwamba kama wewe umefanyiwa makosa mkavunja chungu kwa makubaliano, na wala sio gharama kubwa, kwamba wewe umekosewa ukavunja chungu, kwa mujibu mimi ninavyofahamu kwa uelewa wangu wa kimjini, ukavunja ile chungu na ikanuiwa kwa wale ambao walikuwa wametenda yale makosa, basi wataadhibiwa.
Watakufa yani.
Sasa kwa walioleta jeneza, mna mpango wa kuvunjia chungu?
Wataadhibiwa. Hapo ndugu yangu bwana, hapo ndugu yangu unatakiwa umuoje yule ambaye ameleta hilo jeneza. Sisi wenyewe, yani hapa sisi wenyewe tunajiuliza ni nani hapa. Kwanza ile jeneza mimi ilikuwa kwamba polisi wapigiwe taarifa, polisi wenyewe waje wafanye uchunguzi. Yani tukienda kwa utaratibu, polisi walikuwa wanatakiwa wafanye uchunguzi kama kuna tairi za magari, kuna aina za miguu zilizoingia, kuna fingerprint. Ndio tunapoelekea kwenye ma fingerprint kufahamu aliyoleta jeneza. Sasa sisi wote sasa hivi hatufahamu.
Na mkimkamata mtamfanyaje?
Lakini polisi
Kwa sababu jeneza hadi sasa hivi hajaleta madhara yoyote.
Ni trespass nyingine hiyo. Hiyo ni trespass nyingine, ni kuingilia eneo la mtu na kufanya vituko.
Kwa hiyo mnawahisi nani hasa, ikiwa swali la mwisho kutokana na maelezo yote?
Hapo ndugu yangu, hapo itakuwa ni makosa makubwa kwa sababu bado hatujajua ni nani, labda majirani wangetuambia hapo walimuona mtu kama gari gani imeshusha jeneza au ile limeshushwa na pikipiki lile.
Na
Usiku.
unategemea vimbwanga vingapi kama hivi vifuatavyo?
Hivi vimbwanga vinatokea kwa wale wanaoviweka, vitatokea kwao.
Wamalize wenyewe. Amina. Siache maana hiyo ndio imenenewa. Choma yote. Hamna haja ya kuacha.
Unamwachia nani? Baadhi yenu hapa. Kwa hiyo hivi ni vitisho vya shetani.
Tunaondoka hapa tukiwa tumeaminishwa na mzee Abraham Pallangyo kwamba hili eneo ni la kwake, na kuna mtu ambaye tayari kapigwa milioni 30 hapa kwa kuaminishwa kwamba na huyu aliyemuuzia kwamba pia ni la kwake. Tupata nafasi ya kumtafuta huyu ambaye pia inaelezwa kwamba ana mgogoro na mzee Pallangyo juu ya umiliki wa eneo hili, akiaminishwa kwamba ameuziwa kihalali na mtu aliyemuuzia. Kutokea katika viwanja hivi, mimi ni mwandishi msomi Korumba_Babas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kutokea Arumeru kwa siku ya leo, Global TV hatuna la ziada.